Kwa jina naitwa Juma Kombohija maarufu Sibure. Moto ambao kwamba umetokeza kwenye nyumba ya Mheshimiwa DC kwa wilaya Micheweni ni kumsikia Bi Hadija apiga kelele akiwa yuko peke yake kasimama kwamba moto moto. Naangalia wapi ambapo kwamba kuna moto, naangalia dirishani ndio nikaona mionzi ya moto tayari imetoka, imeangaza. Na mimi kuna wenzangu pale nikamjaribu kumuita Mwalimu Suma au Mwalimu Sumaili ambaye kwamba ni afisa elimu wa wilaya, pia ikawa yupo karibu na yeye akawahi, nikamwambia kwamba atoe katauti na akawahi kutoa katauti kwa ajili ya kuzima umeme katika nyumba yote. Kutafuta wapi chanzo ambapo kwamba kilikuwa kimetokea, lakini pia imeshindikana na hatukujua kwamba kumbe ndani kwamba kulikuwa kuna mheshimiwa mwenyewe. Tukajaribu kutaka kuvunja na tukawahi kuvunja mlango wa mbele, tukakota kwamba moshi uko mwingi sana na moto ndo ukamwagiwa maji kwa pale dirishani ili kuweza kupunguza nguvu au makali ya ule moto wenyewe. Lakini kumbe mheshimiwa DC yuko, tukazunguka mlango wa pili ili kwa watu kutaka kupenya kwamba kujua kwamba kiko, kumbe yeye mwenyewe ilikuwa yuko ndani, ilikuwa hata habari hana.
Mimi jina langu ni Ismail Ali Hamadi, nipo hapa, ni mkazi wa maeneo haya Micheweni, na kama tulivyoona tukio ambalo limetokea, sisi tulikuwa tunapita barabarani pale na utashuhudia kwamba ni kama mita 50 tu kutoka kwenye nyumba na kwenye barabara. Wakati tunapita, kuna mama akatushtua akatuambia kwamba kuna moto kwenye nyumba yule, kwa sababu kulikuwa na moshi mwingi unatoka dirishani, lakini dirisha kama unavyoliona ni la vioo na kulikuwa na pazia ndani, lakini moshi ulikuwa unatisha. Kwa hiyo mimi niliita mwenzangu ambaye alikuwa yuko karibu anapita, mwanamme. Kwa hiyo tulipokuja, kitu cha mwanzo tukasema tuwahi fuse hii tutoe, kwa sababu tumeshapata taaluma kwamba ikiwa kuna moto umetokea na ikishirikiana na umeme inaweza ikawa ni dangerous sana. Kwa hiyo kitu cha mwanzo sisi tumetoa fuse hii. Baada ya kutoa fuse, tukavunja dirisha ili ule moshi upate kupungua. Na kwa sababu tulishazima umeme, kwa hiyo tulishirikiana na ambao wamekuja kutia maji, kwa sababu tulijua sasa hakuna umeme. Watu tumeshirikiana, tumetia ndoo nyingi za maji, lakini tukaona bado kuna moshi mwingi. Kwa hiyo kilichofuata ni kuvunja mlango. Tumevunja mlango, lakini kabla ya kuvunja mlango tulipata wazo, tukasema tuwapigie wenzetu wa fire. Tukawa tumewapigia, wakati tunawasubiri tukaendelea kuvunja mlango, na wakati huo tulifikiri kwamba ndani hakuna mtu, lakini kumbe mwenye nyumba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni alikuwa yumo ndani na
Leta maji mengine, leta huku, leta huku, leta huku, leta huku, leta huku, leta huku, maji nipa.